Matumaini gani kwa utakuwa wenye tija tofauti na mingine iliyotangulia, hususan ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaoandaliwa na mwenyekiti wake Rais wa Kenya William Ruto na uliofuata wa Jumuiya ya SADC ulioratibiwa na Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe?
Asante sana Sudi. Mkutano huu unatiliwa matumaini kwa sababu kwanza hali ni mwafaka zaidi kuliko ilivyokuwa mwishoni mwa mwezi uliopita katika ule mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao uliandaliwa na Rais wa Kenya William Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ule Rais wa Kongo Felix Tshisekedi hakuhudhuria. Bila shaka inaeleweka kwamba kuna tofauti baina yake na Ruto hasa kuhusiana na swala la kuzungumza na waasi wa M23. Hiyo ndio ilikuwa kiini angalau kilichotangazwa na Kongo kwamba rais huyo hakuhudhuria. Kwa hiyo mdau mmoja muhimu hakuwapo. Ule wa jumuiya ya SADC, Rwanda haikuhudhuria kwa sababu si mwanachama, na jumuiya ya SADC inaonekana kama inashirikiana na Kongo ambayo ni mwanachama, na baadhi ya mataifa yalipeleka wanajeshi kupigana upande wa jeshi la Kongo. Kwa hiyo hakuwa mpatanishi aliyesimama katikati. Mara hii jumuiya hizi zote mbili zinahusika, na mkutano ufanyika nchini Tanzania ambako kunaonekana kwamba kidogo Tanzania ina mahusiano mazuri na kila upande na ni mwanachama wa jumuiya zote mbili.
Kuna ndio hilo nataka niulize, kwa nini uandaliwe Tanzania? Labda kuna maelezo ya kina. Nauliza hivyo kwa sababu kawaida mikutano kama hii ya upatanishi huandaliwa katika taifa linaloshikilia uwenyekiti wa jumuiya, na Tanzania wakati huu sio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wala sio mwenyekiti wa SADC.
Kama nilivyosema ni mwanachama wa jumuiya zote mbili, lakini pia ina hiyo sifa kwamba inaweza kuaminika kusimama katikati. Hatujawahi kusikia Tanzania ikijitoa kimasomaso kuzungumzia mzozo huu ikiegemea upande wowote, na hatujawahi kusikia upande wowote ukishutumu Tanzania. Kwa hiyo bila shaka Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ana nafasi kubwa ya kukaa katikati akishirikiana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye ndiye mwenyeji pamoja na rais wa Zimbabwe. Kwa hiyo yeye akishirikiana nao anaweza kuwaleta kwenye meza ya mazungumzo hawa wadau wote muhimu, na taarifa tulizonazo ni kwamba wadau hawa wote wawili muhimu, nazungumzia Rwanda na Kongo, wamethibitisha kwamba watashiriki. Kwa hiyo itakuwa ni hatua moja kubwa, kwanza kuwaleta kwenye meza moja ya mazungumzo, kitu ambacho kimekuwa kikiepukwa na hao viongozi kukutana uso kwa uso kwa muda mrefu sana hadi sasa.
Tunazungumzia wadau muhimu Rwanda, Kongo, lakini M23 kwa sehemu nyingine. Lakini Kongo, Rashid, labda unaweza kuongeza hili, ina makundi yenye kujihami kwa silaha zaidi ya 100. Kwa nini wakati wote hawatajwi? Na hata katika mkutano huu si sehemu ambayo ikihusishwa husishwa sana, imeonekana si tatizo.
Bila shaka ukitizama kwa hali ilivyo sasa, mtu yote atakubaliana na juhudi hizi zinazofanywa za kujaribu kutanzua mzozo wa mashariki ya Kongo kwa kulihusisha zaidi kundi la M23 na hata haya majadiliano yanayosema kwamba M23 ndio ipewe umuhimu katika mazungumzo kati yake na serikali ya Kongo ni kwa sababu ya mafanikio ambayo kundi hili imeyapata na si mafanikio ya kwanza. Utakumbuka huku kukamata mji huu wa kimkakati wa Goma kule mashariki mwa Kongo ni mara ya pili, ilishawahi kufanya hivyo karibu miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo inaonyesha ni kundi lenye nguvu ambalo haliwezi tena kuendelea kupuuzwa, na si kwamba haya makundi mengine yanayopambana kule mashariki mwa Kongo yamewekwa kando. Hivyo yaliwahi kujumuishwa wakati fulani kwenye mchakato wa amani mashariki ya Kongo uliokuwa unaratibiwa na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, wakati ule wa kile kinachojulikana kwa lugha ya Kimombo kama Nairobi Process. Lakini kwa sasa kundi la M23 naamini ndio kila siku naliripoti limeshaukamata mji wa Goma. Sasa inazungumzwa kwa linasonga mbele kwenda kwenye jimbo jingine la mashariki mwa Kongo la Kivu Kusini. Kwa hivyo kwa vyovyote vile kwa sasa M23 ndio ajenda ya mbele, na shinikizo lolote la kikanda ama la kimataifa litahusu zaidi serikali mjini Kinshasa kuona jinsi inaweza kuzungumza na M23 na makundi mengine naamini Kwa mfano kama ADF ambalo Kongo inashirikiana na vikosi vya Uganda kupambana nalo, sidhani kama kwa sasa ni kitisho kikubwa hivyo ukilinganisha na M23.
Daniel,
Sudi, kama naweza nikaingilia kidogo kuhusu hilo la M23 na makundi mengine zaidi ya 100 ambayo yanazungumzwa.
unaweza kuingilia.
Nadhani mara nyingi hiyo idadi inazungumzwa kuhusu hayo makundi, utitiri wa makundi yenye silaha katika mashariki mwa Kongo, lakini kidogo M23 ni tofauti kwa sababu yenyewe ina malengo ya kisiasa, inakamata eneo na kuweka uongozi mpya, inaeleza azma yake ya kutaka kuzungumza na serikali ya Kongo. Bila shaka ina masilahi ambayo inaweka mbele, tofauti na haya makundi mengine ambayo wanasema ni 100 au zaidi ya 100. Hayo ni makundi madogo madogo ambayo hayana masilahi wala malengo ya kisiasa. Ni makundi ya maimai ambayo mara nyingi yanakuwa pengine yana maslahi ya kiuchumi, wanahusika na machimbo katika eneo lile lenye machimbo mengi, au pengine jamii fulani inatishiwa na jamii nyingine, kwa hiyo wanaweka makundi ya kujihami. Lakini hao ni makundi madogo madogo ambayo kama walivyoona, Rashid amezungumzia ule mchakato wa Nairobi unaongozwa na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, yalikuwepo, na baada ya kutoka hapo mengi yamejiunga na hiki ambacho kinasikika kinajulikana kama Wazalendo. Wanapambana upande wa serikali dhidi ya kundi la M23. Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo kidogo ni tofauti, M23 na hao makundi mengine ambayo yanatajwa kuwa yenye silaha zaidi ya 100.
Tunaye Babu Abdalla hapa studio. Babu, unafuatilia, tuna mkutano mpya huu ambao unahusisha SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kumekuwa na mikutano mingi unaisikia.
Naam,
Na sasa huu tuwe na matumaini nao gani? Kuwe na matarajio gani unavyofikiri?
nahisi pande zote mbili zimeonyesha dhamira ya wazi ya kutatua mzozo huu, na kama nilivyomsikia mwenzangu Daniel akisema kwamba Tanzania inaonekana kusimama katikati katika baadhi ya zile nchi zilizotajwa. Tanzania inaonekana kutokuwa na kama upendeleo hivi kwa sehemu fulani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba huu mkutano utakuwa mojawapo ya zile njia za kuendelea kupatikana kwa suluhu ya mzozo huu wa Kongo kule. Lakini kwenye mitandao pia nimekuwa nikifuatilia maoni ya watazamaji wetu, na utanipa ruksa nisome angalau maoni ya watu wawili hivi.
Watu wawili.
William Mwenebatu Abdalla kiwa Goma, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, anauliza ni kipi haswa chanzo cha mizozo nchini mwetu? Huyu ni mkazi wa Kongo, lakini anauliza chanzo cha mizozo ni gani? Nafikiri wataalamu wenzetu kule watatoa angalau picha. Lakini pia Bless Malu yuko Beni, huyu Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, anasema vita nchini kwetu vimekuwa pasua kichwa. Na mwisho kabisa ni Amani Baleke kutoka Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema migogoro inayoendelea jamani, haiendani kabisa na jinsi matakwa yetu tunavyotaka.
Yeyote ambaye anatutazama wakati huu katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, ni kwamba tunajadili Kongo kwa upana wake na hasa kwa zingatio la mkutano huu ambao umeanza leo ukihusisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC. Daniel Gakuba, umuhimu wake, yeye ni mzoefu, ameandika habari, amekuwa mwandishi wa habari mzoefu katika eneo hilo. Jumuiya ya kimataifa, Daniel, inalaumiwa kufumbia macho mzozo huu wa mashariki mwa Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya hali mbaya ya kibinadamu inayotokana na mzozo huo. Lakini pia jana itakumbuka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema atashiriki katika kikao cha Umoja wa Afrika wiki ijayo, na pia kugusia huu mkutano wa kilele wa Dar es Salaam. Je, ndio tuseme kwamba dunia sasa inaanza kuzinduka kuhusiana na mzozo huu wa Kongo?
Sudi, kabla ya kulijibu swali hilo nirudi kule ambapo nimeanzia wakati najibu swali lako la kwanza, na hapo Babu ameligusia kwamba ni kwa nini wakati huu pengine unaweza kuwa ni muda muwafaka wa kujadili mzozo huu na pande zote mbili zikajadiliana kwa nia ya kutafutia ufumbuzi. Nasema kwamba ni wakati muwafaka kwa sababu kila upande unakabiliwa na shinikizo kubwa kuja kwenye meza ya mazungumzo. Upande wa serikali ya Kinshasa tumeona kwamba amekuwa akipoteza sana kwenye uwanja wa vita.
Wamenyang'anywa mji muhimu wa Goma, lile lilikuwa ni pigo kubwa. Baadaye hawa waasi wanaosemekana kutokana na vyanzo hata Umoja Mataifa kwamba wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda, sasa hivi wameshuka, wamechukua miji kuelekea upande wa kusini. Kulikuwa na taarifa leo asubuhi kwamba walikuwa katika mji mmoja unaitwa Bushushu, hapo ni kilomita kama 50 tu kutoka uwanja wa ndege wa Kavumu, karibu na mji wa Bukavu. Kwa hiyo bila shaka hiyo ni shinikizo kubwa sana kwa upande wa serikali ya Kongo, na kwa sababu hajaweza kudhibiti mji hata mmoja unaolengwa na M23, watu wanajiuliza itakuwaje waweze kulinda Bukavu na miji mingine ambayo waasi hao wanaweza kuilenga, hasa baada ya wao kusema kwamba sasa hivi azma yao ni kwenda Kinshasa. Huo ni upande wa serikali ya Kongo. Lakini waasi wa M23 pia wanakabiliwa na shinikizo kubwa kwa sababu pamoja na kwamba wana madai ambayo yanaeleweka na kila mtu anataka wasikike, lakini pia wana mzigo kwa sababu wanatuhumiwa au wana sijui nitumie neno gani, wana taasisi zote muhimu kama Umoja Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya, Uingereza, Ufaransa, mataifa yote yanasema kwamba wanahusika na wanapata msaada wa kijeshi kutoka taifa jirani la Rwanda. Kwa hiyo hata kama wewe unapigania maslahi ambayo ni halali, lakini wewe kama ni kundi la wananchi lakini unaambatana na vikosi vya nje ya nchi, inachukua kama uvamizi. Na ndio sababu nasikia sauti zikipazwa kwamba uhuru wa kieneo wa Kongo uheshimiwe. Na Rwanda inapata shinikizo kubwa sana kutoka kwa washirika wake, kutoka kwa wadau wa kikanda. Kwa hiyo kila mmoja kati yao nadhani anakuja kujaribu kupunguza hilo shinikizo, na pengine hiyo ndo sababu ilikuwa ni Jumanne au Alhamisi wiki hii, ni Jumanne, kwamba kundi la M23 litangaza kusitisha mapigano ili kuruhusu msaada wa kibinadamu. Hiyo yote ilikuwa ni kujaribu kupunguza hilo shinikizo ili kujipa sura nzuri, kuonyesha kwamba wanataka watu wasaidiwe na kwa hiyo kuwapunguzia shinikizo. Nikija kwenye swali lako la pili la jumuiya ya kimataifa kulaumiwa kwamba haijihusishi, pengine ni kwamba hatua hazichukuliwi, lakini jumuiya zote nadhani zimezungumzia mzozo huu kuliko ilivyokuwa siku za nyuma, na wengi wanakubali, wanaamini kwamba Afrika na hasa zile jumuiya za kikanda ndo wana jukumu la mwanzo, ndo wanaelewa huu mzozo kuliko mtu anayetoka Ulaya au Asia au Marekani kuja kuingilia kati. Kwa hiyo hizi juhudi zote ambazo tunaziona zinazoanzia katika ukanda na jumuiya na Umoja wa Afrika, kama mmemsikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni kwamba wiki ijayo utafanyika mkutano wa Umoja wa Afrika, na mada kuu kwenye meza ya mazungumzo itakuwa ni huu mzozo wa Kongo. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa imezinduka, na bila shaka hizi juhudi ambazo kila mtu anasema hakuna suluhisho la kijeshi, inawezekana diplomasia ikaja ikawa na tija, tukianzia na huu mkutano ambao unafanyika Dar es Salaam na utakaofanyika wiki ijayo.
Tusubiri juma lijalo, manake ingekuwa kwa nini sasa pengine Guterres sasa anatangaza anakwenda katika mkutano na yeye anashiriki. Tukiacha mbali hilo, Rashid, nimekusikia katika taarifa yako ya habari hapo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anatoa onyo mgogoro huu au mzozo huu kuenea hadi mataifa jirani, na pengine hili pia Daniel anaweza akalijibu. Mataifa gani labda ambayo yanatishiwa tishiwa na mzozo huu kuingia kwao endapo utaendelea, endapo hautadhibitiwa na mikutano hii inayofanyika?
Kwa tathmini yako, nadhani katibu mkuu anachojaribu kusema sio tu kwamba vita vitatoka Kongo na kuhamia kwenye nchi jirani, mathalan Burundi, ama hata kama ikiwezekana, kwa mfano kama serikali mjini Kinshasa itafikiria kupigana vita na Rwanda kwa sababu inaituhumu kuunga mkono waasi wa M23, lakini kuna suala lingine la kuvutia mataifa mengine ndani ya mzozo wa Kongo. Sio kwamba mapigano yatatoka Kongo na kuvuka mpaka. Na nadhani katibu mkuu wakati anatoa tamko hili alikuwa anatilia maanani historia ya Kongo, kwa sababu Kongo imekuwa katika matatizo kwa muda mrefu kama tunavyofahamu, na historia inaonyesha mzozo ndani ya Kongo mara kadhaa umevutia mataifa mengine ya kanda maziwa makuu na hata nchi za kusini mwa Afrika kuingia. Kwa mfano katika mwaka 1996 hadi 97 katika kile kinachofahamika kwa vita vya kwanza vya Kongo, wakati ule serikali ya Mobutu Sese Seko inapambana na Waasi ulikuwa ukiongozwa na Laurent Desire Kabila, nchi nyingi ziliunga mkono pande mbili tofauti. Wako waliokuwa wameingia kumuunga mkono Mobutu Sese Seko na wengine walioingia kumuunga mkono Kabila. Kwa hivyo kwa vyovyote vile ni vizuri kwa sasa kujaribu kupunguza mivutano na misuguano iliyopo kupitia njia ya mazungumzo kama mkutano huu wa Dar es Salaam, ili kuepusha uwezekano wa mzozo huu kuingia kijeshi, kwa maana kwa mapigano katika nchi jirani kama Burundi, Rwanda, pengine hata Uganda, lakini vile vile kuvutia nchi nyingine za kikanda ndani ya Afrika Mashariki na pengine hata katika jumuiya ya SADC kujiunga katika mzozo huu kwa kuunga mkono pande mbili tofauti.
Daniel, swali la mwisho, muda hauturuhusu. Malawi imetangaza kuondoa majeshi yake Kongo. Haijawa wazi moja kwa moja kwa nini wanafanya hivyo. Kusiwe na wasiwasi, hizi jumuiya zinakwenda katika mkutano huu zenyewe ndani zikiwa na misigano, waliamua kupeleka majeshi kule.
Kama unavyosema, bila shaka hakuna anayeweza kujua kwa undani kwa sababu gani rais wa Malawi amechukua uamuzi huo, lakini katika taarifa aliyoitoa ni kwamba anataka kuruhusu huu mchakato wa amani uendelee. Lakini pia sio siri kwamba vikosi vya SADC vilipata pigo kubwa katika juhudi zake za kusaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kusema kweli walionekana kama dhaifu na hawakubadilisha chochote. Hizi nchi mimi naamini kwamba zina nia nzuri na kila mtu anaamini kwamba